Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba umefika wakati wa show. Of course Nasibu alikuwa kama mwanangu, yani sio bro, yani kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, mimi labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo.
Mm.
Ah, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile Kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani.
Yeah. Yeah.
Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa, mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule.
Mm. Mm.
Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yoyote.
Mm.
Nadhani kila mtu analijua hilo.
Mm.
Kwa hiyo fika muda wa show bwana tunafanyaje mwanangu, tunauaje?
Mm.
Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto, umeona bwana, ya moto sana.
Mm. Yeah.
Akanambia we anza, wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda.
Mm.
Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kabla fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Hajatokea kwenye stage. Ile ikawa disappoint cloud yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana cloud nzima baki imekuwaje?
Inashangaa.
Umeona? Wakati nashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Mchopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka cloud nzima imekuwa disappointed.
Yes.
Wakati yeye ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni.
Wow.
Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro.
Mm.
Babangu siwezi kumbadilisha alivyo.
Yeah.
Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha.
Yeah, sure.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote.
Mm.
Babangu alivyokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense?
Hapa.
Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo.
Hapa. Yeah, sure.
Si umeelewa? Unaniambiaje eti asije kunitembelea? Hai make sense.
Mm.
Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banka, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banka tunakukata $5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Kwa nini unikata $5,000?
Mm.
Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa, mzee haipingwi.
Yeah.
Umeona?
Lazima ika.
Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4.
Yeah.
Kazungumza na Burna Boy kipindi hicho, Burna Boy anajiandaa kutoa
African Giant.
African Giant kabla ya Twice as Tall.
Mm.
Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend.
Okay.
Sio, umeelewa? He's good artist but he's not my friend.
Okay. But he's my friend. Yeah.
Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize.
Okay.
Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize no, Harmonize yani uko on fire.
Anataka kutoka.
Watu walivyoanza kuzungumza tu Harmonize uko on fire hivi na hivi, nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya.
Ah, okay. Mm. Mm. Okay.
Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burna Boy? Nikamwambia usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burna Boy, nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona?
Mm.
Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video ya Kainama hamna shot yote ambayo Diamond na Burna Boy wako pamoja.
Wapo, yes.
Ni mimi nimeshoot Ghana na Burna Boy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye.
Kashoot tena, yeah.
Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaiposti.
Okay.
Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti.
Okay.
Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi, unajua maneno yanaumba, unajua.
Yanaumba, yes.
Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Sijawahi kuzungumza.
Mm.
Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Angela and all that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa.
Yeah, sure.
Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Yeah.
Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje.
Always. Yeah, sure.
Kwa ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki.
Yeah. Mm.
Kuna kauli moja alizungumza kwenye video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Nataka nikuulize swali moja tu, kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe.
Yes.
Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB.
Mm.
Rayvanny alichaguliwa BET, akaenda akashinda.
Yeah.
Mimi nilikuwa kwenye ile record label.
Yeah.
Hizo baraka ziko wapi? Ile ni bahati yake yeye.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya yeye aende akafanye hivyo. Kwa hiyo usitumie mtu usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine.
Akashinda BET.
Hicho ndo sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video na Burna Boy, nikarudi hapo tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana.
Yeah, sure.
Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu havikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi.
Mm.
Unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi.
Mm. Mm.
Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa.
Yeah, sure.
Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili.
Yeah.
Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa?
Baadaye. Mm.
Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke.
Utoke.
Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu.
Yeah.
Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media.
Yeah.
Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna A B C Z. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote.
Mm.
Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka.
Mm.
Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo.
Yeah, sure. Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje?
Mm.
Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract.
Ah, okay.
Akaniambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti. Nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana.
Mm.
Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace.
Yeah.
Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendezwi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji.
Mm.
Umeona? Mimi ninachofanya chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana?
Mm.
Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale.
Mm. Akawa pale, yeah.
Umeona bwana? Yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki.
Yeah, sure.
Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right?
Yeah, hayupo.
Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio?
Mm.
Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae?
Hapana.
Ina make sense?
Hapana.
Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine.
Mm.
Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki.
Mm.
Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii.
Okay. Mm.
Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya.
Okay.
Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa?
Okay.
Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashai kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond.
Kwanza kina Belle 9 wote wamegombana Diamond, vita kabisa. Belle 9 akatoka kwa moto, ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Benpo wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Si umeelewa?
Eh.
Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu.
Watu washalishwa sumu.
Si umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini?
Mm.
Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti unanikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro.
Yeah.
Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Kwa jina langu.
Mm.
Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana?
Yeah.
Kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma.
Mm.
Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana.
Mm.
Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo.
Yupo ya.
Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, anambia bana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burna Boy anakuja, matufana ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love.
Mm. Mm.
Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani.
Mm.
Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote.
Yeah.
Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua.
Mm. Okay.
Ikabidi akaniambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda ilikuwa ni Uganda Rwanda.
Uganda. Rwanda.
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 Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio tushasema hivyo. Na nikasema poa na noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapata.